Mtazamaji wa Junior TV, na leo tuko na Nadra hapa, shabiki kindaki kindaki kabisa wa Young Africans. Nadra, mambo vipi?
Poa.
Leo tumeweza kutazama mchezo wa dabi ya wanawake kati ya Simba Queens na Yanga Queens, na leo umeweza kuibuka kidedea. Unazungumziaje mchezo wa leo na ushindi wa leo?
Kwanza tumemshukuru Mwenyezi Mungu, hatimaye mchezo umeisha salama ambao Young Africans wameibuka kinara kuondoka na pointi 3 pamoja na goli 1, wekundu wa Msimbazi Simba wakishia 0. Kwa hiyo ni mchezo mzuri wa kupendeza, hatimaye bado pia sijafurahishwa na kitendo kama hiki ambayo ile ni dabi. Ilitakiwa angalau ingiliwe kwa kiingilio hata cha shilingi 5,000 mzunguko, hata VIP 5,000, hata mzunguko 3,000. Lakini hatimaye haijapendeza, uwanja umeshaini vile. Alafu tumeingia kiingilio bure, japo wametuomba mashabiki na wapenzi na wanachama, njoni mtupe hamasa katika uwanja wa KMC Mwenge. Lakini haijafurahisha, ile ni dabi. Itakiwa kiingilio VIP 5,000, mzunguko 3,000. Hatimaye wapate maji ya sabuni, wapate sabuni, wapate maji, wapate kula na maisha mengine yanaendelea.
Wewe ni mwanamke na pia umekuwa mfuatiliaji sana wa soka. Unadhani kwenye skeli tukisema tukiweka kwenye mstari kwenye 1 mpaka 10, unadhani ligi ya wanawake imekuwa kwa asilimia ngapi? Kwa ngapi? Kwa alama ngapi?
100% imekuwa timu ya wanawake wa Tanzania, Simba, Yanga, JKT na timu nyingine. Ndio.
Tumeona dabi ya leo ya wanawake imeweza kufanyika vizuri sana, japokuwa dabi ya wanaume ilikuwa na changamoto. Unadhani hii imedhihirisha kwamba mpira wa wanawake una nidhamu sana kushinda upande wa kiume?
Tunaweza tukasema dabi ya wanawake ni timu ambayo ina nidhamu, japo tumeingia bure, lakini timu ya wanawake ina nidhamu ni kubwa sana kuliko dabi ya wanaume. Sababu ukija kuangalia timu ya wanaume nao, timu ambazo wanasababisha timu zisiwe na nidhamu ni TFF, bodi ya ligi.
Na kuna hii kauli mpya ya rais wa TF ya kusema kwamba kama mnaona kuna madhaifu bodi ya TFF watu wajiudhuru, na nyinyi pia mjiangalie kwenye bodi zenu. Na hii kauli imeweza kuwakasirisha sana mashabiki wa Yanga. Wewe kama shabiki wa Yanga unaizungumziaje kauli kutoka kwa rais wa TFF?
Rais wa TFF kwa sababu mpaka sasa hivi yeye anaongea vile kama bodi ya ligi ijiuzuru. Wakijiuzuru watapanda viongozi wengine na hatimaye Yanga atabaki kuwa ligi kuu na Simba atabaki kuwa ligi kuu. Sio kama akiondoka timu zitashuka daraja. Kuondoka kwao na timu nazo hazitoshuka daraja. Achague mawili yeye mwenyewe aliyesema, aliyetuma hiyo ujumbe. Mwambie asichague kusuka na kunyoa. Kusema ya bodi ya ligi ya TFF akijiuzuru, vilabu vyote Tanzania vitashuka ligi. Huo ni uongo. Wenyewe wameikuta hii bodi ya ligi ipo, Simba na Yanga zipo timu. Yeye kakuta kaingia. Kwa hiyo hata akiondoka timu zitabaki pale pale. Yeye mwenyewe ndio achague aondoke au abaki, ila sio vilabu viondoke.
Una ujumbe gani kwa mashabiki wa Simba baada ya ushindi wa leo?
Mimi nawaomba tu mashabiki wapenzi wanachama, naomba msitatarike sana mtandaoni kuhusu kutupia timu za Yanga au kukashifu viongozi wa Simba wa Yanga. Waacheni kama walivyo. Hakuna kukashifu kwa sababu Simba wanakashifu Yanga pamoja na uongozi pamoja na wasemaji kama Alikamwe, pia na mashabiki tena unakuta hata mashabiki watu tunatukanwa mtandaoni, lakini hizo zote sio picha nzuri, haileti taswira nzuri kwa mashabiki kutukana viongozi kama viongozi. Hata huyo TFF wenyewe ni rais wa michezo, lakini yeye zile lawama zote atakiwa zimwangukie yeye, kwa sababu yeye kama yeye ilitakiwa kama hii Simba anadai amezuiliwa mazoezini. Kwani mara ngapi timu zinazuiliwa uwanjani afu mechi inaingia uwanjani kucheza mechi? Kwani juzi Simba wamegomewa uwanjani, washakubaliwa. Hajatoa taarifa. Uwanja wa Taifa una viongozi. Viongozi yule taarifa ikitoka kwa Simba kwa kabla hata siku mbili tatu kabla ya kukutana kuamkia siku ya mechi, walitakiwa watoe taarifa toka juzi Jumapili. Leo jana Jumatatu ndo wanaingia mazoezini, leo timu icheze. Jana ndo mnakurupuka tu mnaenda mazoezini bila kutoa taarifa. Wahusika wenye mchezo wao ni Yanga Africa. Wamepokea taarifa, haina shida. Kama washafika uwanjani, waacheni waingie nini? Wafanye mazoezi. Hiyo basi ya wachezaji ingie, ile hiyo basi nyingine ibaki. Kama wanataka wakaangalie mazoezini wafanyeje? Washuke waingie wa miguu. Kitendo cha kuambia washuke na miguu, watashukaje na miguu wakati wako na maovu? Bila kuogopa mwezi mtukufu. Mbuzi wamebeba wapi? Uwanja wa Taifa umekuwa yule ni nani? Ni mnada wa kuuza mbuzi. Mtoe mnada Pugu, mulete uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa ndio hivyo, kitendo cha kuambia Simba mwezi mashabiki wao washuke watembea wa miguu imekuwa shida. Wekundu wa Msimbazi Simba wamerudisha timu na hatimaye kila mchezaji kuelekea majumbani kwake. Ile haijaleta picha nzuri na ile ni nidhamu mbovu. Ile nidhamu mbovu kwa timu kubwa kama Simba na Yanga kufanya vitu kama vile. Kama Yanga amekuzuia, kama TFF Rais Zakaria. Naomba Simba kama ana mazoefu tutafanyia kazi. Yanga ana makosa, faini atapigwa. Tunaomba timu ziingie zote uwanjani. Watu wamesafiri toka mikoani, Wamekuja kuangalia mechi. Bado haitoshi tena, watu wamelipia nauli zao. Watu wamekuja uwanjani wamenunua matiketi yao kibao. Nani aliturudishia gharama zetu? Maana tiketi ikikatwa inaenda moja kwa moja CRD, NMB Bank. Inaenda post. Nani alilipa?
Sawa sawa. Asante sana.
Poa, nikutakia siku mwema, ila mwambieni TFF Zakaria, kaa chini ufikirie kama rais. Usipangiwe na raia au na mashabiki kama sisi. Wewe ndio mwenye mamlaka ya kuamua hiki na hiki na hiki kifanyike. So umeona mpaka sasa hivi kama imeshindikana Yanga apewe pointi zake 3, ukaingiza timu, Simba hajaleta timu, kaonyesha nidhamu mbovu kabisa. Dhahiri shahiri.